Apangalo Manani huwezi kulikimbia, wakuzuia nani Mola alokupangia. Zidisha imani kwa Mola wako jalia, watu wa peponi ni wale wanovumilia. Akhi Talib kutoka Masjid Nuru Muhammad, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na kunasih na kusihi, sikiliza na tazama Firdaus TV Online.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Mpendwa mtazamaji, ni siku nzuri kabisa, ni Jumapili ya tatu hii ya mwezi wa 8 2025 ndani ya kituo bora kabisa, kituo cha dua Firdaus Dua Center hapa Kongowe kwa Mkorea, ambapo majambo hapa hayaishi. Kila siku, kila uchao ni dua kwa ajili ya watu ambao wanatafuta shifa zao. Lakini wengi ambao wanafuatilia haya tuko nao pamoja, wageni leo wakiwa ni wengi, wametoka maeneo tofauti tofauti, tuko nao hapa kwa namna moja ama nyingine. Mimi ni ripota wako Nguli Alhabibi Jemedari Sheikh Mungia Baby Face sura kitoto, niko hapa kukujuza hatua kwa hatua, lakini tunao hapa watu wakiwa wametoka maeneo tofauti tofauti, wengi wao wakiwa wametoka eneo la jirani hapa Kisemvule, ambapo tuko nao hapa, wao wakiwa ni mara yao ya kwanza kufika katika kituo hiki cha Firdaus Dua Center hapa Kongowe kwa Mkorea. Na kama hivyo ambavyo unaona muda huu wa adhuhuri, muda ambao watu wakiwa wanatoka kwenye kituo hiki, lakini walau kwa uchache tu dakika moja tu nimsikilize hapa mchambuzi wangu mtoto mama ntilie mboga saba zote za majani. Yeye yuko hapa takribani wiki ya pili sasa, mimi tu baada ya kuwa na shughuli nyingine nje ya kituo hiki kutokana na mambo kadha wa dua. Heri Mpingashari, leo ni Jumapili ya tatu ya mwezi huu wa 8. Labda kwa uchache leo watu wakiwa ni wengi na zaidi wakiwa wametoka eneo la Kisemvule, ndani kulikuwaje leo
Ndani leo kuna mambo naweza nikasema ni mapya mapya, kwa sababu kuna watu ndo mara ya kwanza wanakanyaga katika ardhi hii tukufu ya Zawiyatul Kadiria kwa Sheikh Firdaus Dua Center.
Firdaus Dua Center?
Watu leo wamekanyaga kwa mara ya kwanza, na kingine kilichovutia watu zaidi ni kwamba kuna watu ambao walisilimishwa kule, walitoka kwenye imani nyingine wamekuja kwenye imani hii ya Kiislamu, wamekuja hapa kuhakikisha kwamba sisi tumesilimu kufuata imani, kama vile Sheikh anavyosema kwamba usiwafuate Waislamu, fuata dini ya Kiislamu. Unaona, usifuate kwa sababu Waislamu wanapendeza na kanzu au wanapendeza na nikabu, hapana. Fuata Uislamu. Na wao kweli wamekuja kufuata Uislamu, wamekuja paka hapa na wamezungumza hisia zao mapema sana, na kitu kikubwa sana hicho ambacho kimefanyika hapa. Na Daktari leo amefanya mambo makubwa sana ambayo watu wa Kisemvule nadhani wanaendelea kupata faida.
Ushuhuda wao wenyewe wanaotoa. Lakini nisikuchoshe sana. Asubuhi nimebahatika wewe kufanya nao sehemu ya kwanza ya interview. Mapokeo yalikuwaje? Nini ambacho walikuwa wanakizungumza zaidi?
Mapokeo ambao walikuwa wanazungumza zaidi wale watu ambao walikuwa wametokea pale Kisemvule ambapo kulikuwa na kongamano kubwa la dua wiki iliyopita limeisha, walikuwa wanatoa shuhuda zao zaidi. Mwingine anakwambia nililala nikaota mkumba ananiambia hivi na hivi na hivi.
Basi tutaendelea kuchambua Heri. Endelea na majukumu nilokupa. Ni hivi ambavyo mchambuzi wangu hapa Heri Mpingashari akiwa ananieleza namna ambavyo watu kutokea maeneo ya Kisemvule wakiwa wanazungumza. Lakini namuona mamangu hapa, huyu ni mgeni.
Wa alaikum salam.
Tufahamu jina lako. Sogea huku kidogo kwenye kivu.
Namshukuru Mungu.
Leo ni mara yako ya kwanza unafika hapa kituo cha dua cha Firdaus Dua Center. Umekuonaje ndani Firdaus Dua Center?
Na maendeleo mazuri, namshukuru Mungu. Shehe wetu Firdaus anatusaidia, maanake hata kunyanyuka nilikuwa siwezi.
Kono mwa nini?
Miguu ilikuwa ina ganzi na mwili hauna nguvu. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Sasa hivi naendelea vizuri kidogo. Dua zake Firdaus zinasaidia.
Labda nikupe nafasi ya kumwambia neno Firdaus kutoka moyoni mwako, ungependa umwambie neno gani?
Firdaus. Yaani nilikuwa napenda Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu, aendelee kutusaidia wanyonge.
Na yeye mwenyewe anasema na mimi niombeni dua. Hii kauli mnaipokeaje?
Mwenyezi Mungu atamsaidia tu.
Basi nikushukuru.
Mwenyezi Mungu atanisaidia, haina shida.
Nikushukuru sana. Ndivyo hivyo ambavyo anamaliza mama yangu huyu. Endelea tu mama, asante. Ndivyo ambavyo mama yangu huyu anamaliza hapa. Nikwambie tu kwamba ni dua kubwa ambayo imefanyika siku ya leo, siku ya Jumapili. Lakini namuona dada yangu hapa, huyu ni mwanadua kindakindaki, yeye akiwa amewakaribisha wenzi. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Naomba nifahamu jina lako tafadhali.
Jina langu naitwa Asma Chatembo.
Asma, umetokea wapi? Hii ni mara ngapi unafika hapa?
Hii ni kama miezi.
Wewe mwanadua.
Mwanadua sana
Leo mmepokea wageni wengi kutoka Kisemvule.
sana.
Labda hali ikoje baada ya kuwapokea wale wageni?
Tumewapokea, tumewambia karibuni katika dua letu, sio wanakuja kishafanikiwa wanaondoka, waendelee katika dua letu.
Wewe kwa nini hujaondoka wakati ulikuja hapa na matatizo na mambo yako?
Mimi matatizo bado, matatizo yangu yashaisha, ila dua nimelikubali.
Bado unataka kuendelea kuwa na dua? Neno lako kwa wenzio wageni hawa.
Naambia karibuni sana katika dua letu, ila asiliache.
Karibuni sana katika dua letu, ila msiliache, ndo kauli ya Asma hii ambayo yeye ametoka kumaliza nayo. Lakini kama hivi ambavyo unaona watu ni wengi wakiwa wametoka maeneo tofauti tofauti. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, dua ikiwa inaelekea mwishoni mwishoni, lakini wana Kisemvule ni wengi kweli kweli. Salamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Sogea huku kidogo, tufahamu jina lako na umetokea wapi?
Mimi naitwa Rema Jafari, nimetokea Mbagala za KM au Kingugi.
Nani amekutoa Mbagala mpaka kuja huku kwa Firdaus?
Wifi yangu
Kipi kilimsababisha yeye mpaka akasababisha na wewe sasa uje huku?
anasema alikuja na mwanae, alikuwa anaumwa mgongo, akatibiwa akapona.
Na wewe umekuja hapa, labda nini kinakusumbua?
Mguu wa nyonga. Nyonga hii pamoja na mguu.
Mara ngapi ushafika hapa?
Hii leo ya pili ile.
Mapokeo yalikuwaje mara ya kwanza na leo ya pili?
Sio mabaya, mazuri tu.
Na mwendelezo wa dua zetu hapa ndani ukoje?
Nashukuru, nilikuwa sipati usingizi nalala sasa hivi.
Hali ya mguu, labda kwa faida tu watazamaji ambao wanaangalia, hali ya mguu wako ikoje kwa sasa hivi?
Sasa hivi bado, kwa sababu sio muda mrefu nimeanza matibabu.
Kama vile maradhi yanaingia ghafla, ila utokaji wake.
Taratibu.
Neno lako kwa Firdaus, ungependa mwambie kitu gani?
Aendelee kutusaidia.
Nikushukuru.
Asante.
Ndivyo ambavyo huyu mkazi wa Kingugi kule Mbagala akiwa anahitimisha. Lakini kama hivi ambavyo unaona watu ni wengi wametoka maeneo tofauti tofauti. Unamwona dada binti huyu bado mdogo, lakini ameona yeye dua ndio tiba pekee itakayomfaa na kumsaidia. Tufahamu jina lako tafadhali.
Naitwa Farida.
Umetokea wapi Farida?
Nimesikia hapo mtaa wa nyuma hapo.
Umetokea maeneo haya ya karibu. Ni mara ngapi ushafika hapa?
Mara nne.
Sasa kumbe uko karibu hapa hapa, hii imekuwa ni mara chache sana kufika hapa. Nini kinakusumbua mpaka umeamua kuja hapa kwa Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadhiri?
Hapo awali nilikuwepo Sky huku, nimekuja siku mbili hizi. Baada ya kuja huku nimeshawishiwa na dada yangu kuja hapa, nikamsikiliza maana yeye anakujaga hapa, akanishauri na mimi nikaamua kuja.
Labda tu kwa faida tu ya wengine wanataka kujua kitu gani kilikuwa kinakusumbua mpaka umekuja hapa.
Na matatizo ya kichwa na chengine nataka kuolewa. Ni hivyo.
Lakini kwa hizi mara nne ambazo ushakuja, yani unaanza kupata utofauti wowote labda wa mwili wako njiani, hata labda wanaume kukusimamisha kidogo, dada njoo, hili likoje labda katika mwendelezo wa dua ambao unaendelea nao?
Kwa kweli inanisaidia kwenye masuala ya kichwa. Toka nimehudhuria kwenye ile dua mafanikio nayaona, kichwa kimeanza kutulia.
Leo umekuwa ugeni mkubwa sana hapa, watu kutoka wengi kutoka Kisemvule. Mmewapokeaje? Maana tayari mara nne ni mwezi tayari huu. Mmewapokeaje hao wengine?
Tumewapokea vizuri, nashukuru, tunazidi kuongezeka. Ni furaha iliyoje, tumefurahi pia.
Umebahatika kukutana na Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadhiri uso kwa macho kumwambia matatizo yako?
Hapana.
Nakupa fursa hii, nafasi hii nakupa adhimu. Hebu mwambie Sheikh Sharif nini unataka akufanyie wewe?
Ni hiyo dua tu anayetusaidia pia tunashukuru. Tunafurahi pia. Wengine wenye matatizo yetu yanasaidia. Tunamshukuru, tunamwombea kwa Mungu amfanyie wepesi, amjalie. Ni hivyo tu yani.
Nikushukuru sana.
Haya, asante.
Ni mkazi huyu binti mdogo kama hivi ambavyo umemsikia kile ambacho yeye amekizungumza, lakini watu wakiwa ni wengi wametoka maeneo tofauti tofauti. Sogea huko dadangu. Watu wakiwa ni wengi wametoka maeneo tofauti tofauti, kila mmoja kwa namna yake, ana matatizo yake, ana shida zake. Wote wamekuja hapa kumlilia Allah kutaka kile ambacho nafuu iweze kupatikana. Tufahamu jina lako.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jina lako?
Naitwa Mwanadi Mfaume Hamidu, natokea Kisemvule.
Mwanaidi, umetoka Kisemvule mpaka umekuja huku Kongowe, labda kwa faida tu wengine wanataka kujua umehudhuria kongamano la dua ambalo limefanyika siku chache zilizopita, na leo kwa mara ya kwanza umekanyaga hichi kituo. Hali umeonaje baada ya kukanyaga kituo cha Firdaus Dua Center?
Nashukuru Mungu, hali ni nzuri.
Na nini ambacho labda kilikuwa kinakusumbua mpaka umeanza kuja kwenye kongamano na umekuja hapa kwenye dua?
Maradhi na riziki kwa ngumu hivyo yani.
Umenufaika vipi na kongamano ambalo limeisha pale kwa Mzee Simba Kisemvule?
Nimenufaika sana na nitamani asiondoke kwa kweli. Tumenufaika wengi, tumenufaika. Yeah.
Na neno lako kwa Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadiri, ungependa umwambie neno gani sasa mara tu baada ya wengine na wewe kunufaika kwenye kongamano lile na sasa kuanza kuja hapa kwenye kituo?
Namtakia maisha mema na Mwenyezi Mungu amuongoze, awe na moyo wa imani na huruma hivyo hivyo, ampe umri mrefu.
Ushaingia kwenye ndoa?
Nishaingia.
Mashallah, Mungu akuongoze zaidi.
Amin.
Ni mkazi huyu kutokea Kisemvule akiwa amekuja hapa, lakini kama hivi ambavyo unamuona watu ni wengi, kila mmoja kwa namna yake anataka kuongea na media hizi ambazo ziko hapa ili azungumze kile ambacho yeye mwenyewe amenufaika nacho ama atanufaika nacho ama anakitegemea kifanyike katika mwili wake. Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam. Vipi hali?
Bi mkubwa, tufahamu jina lako.
Halima Mohamed.
Kutokea wapi?
Natokea Vianzi.
Umetoka Vyanzo umekuja hapa. Mara ngapi ushakutana na Sheikh Sharif?
Kwa leo mimi ndo siku ya kwanza nakuja hapa. Siku ya kwanza kukutana naye Sharifu Kisemvule kwenye dua.
Kwenye kongamano lile.
Kwenye kongamano.
Na leo umekuja hapa kwa mara ya kwanza kituoni. Hali ya kituoni umeionaje hapa?
Nimeona mzuri tu.
Maji umetumia Fatu Jasad?
Nimetumia.
Mafuta ya kipekee ambayo yanapatikana hapa na umetumia?
Sijaliwa kupata lakini nimetumia, nimepona jirani zangu.
Umepewa jirani zako. Umeionaje hali wakati unatumia maji yale na muda ulipofika kutumia mafuta sanjari na kupata chai dawa asubuhi ambayo inatolewa bure?
Nimejikuta hali zangu ziko vizuri tofauti nilivyokuja. Nilikuwa nasumbuliwa na mguu, nilikuwa nasumbuliwa na kichwa nyuma ya shingo huku, lakini najikuta niko vizuri.
Neno lako kwa wengine ambao labda na wao wanatamani kuja hawajapata nafasi, unawaambiaje kutoka kwenye kinywa cha moyo wako?
Ninawaeleza kwamba wao wajitahidi waje kukutana na Sharifu, waje kufanya dua, wasipende kwenye ushirikina, waje tu hapa kwenye masuala ya dini anayokubali Mwenyezi Mungu.
Nikushukuru.
Asante.
Watu waje wasiache na wala wasiende kwenye ushirikina, ndio kauli ambayo bibi mkubwa wangu anamaliza. Lakini namuona mzee wangu hapa, naye muda mrefu alikuwa ananiomba, naomba na mimi nizungumze, inaonekana ana jambo kubwa ambalo yeye anataka kuliongelea. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhabib, tufahamu jina lako.
Naitwa Omari Salum Kambi Lupendo, natokea Shungubweni.
Kutokea wapi Shomar? Shungubweni mbali, ni Kisiju huko nadhani kama nitakuwa sijakosea sana. Nini kimekuvutia Shomari mpaka umekuja huku Kongowe kwa Firdaus?
Nilikuwa na matatizo toka mwaka jana. Kwa hiyo kidogo mke wangu na familia yangu wakawa wamenileta hapa kwa Firdausi. Kwa hiyo kuja kupata dua kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kidogo nashukuru alhamdulillah, dua imenisaidia na maji yamenisaidia. Kwa hiyo ndugu zangu, wakina mama, kina baba, vijana, wazee, tujaribu tubadilike, tusiwe katika masuala ya waganga, tuje katika madua ili tupate kwenye tiba za asili tuachane nazo. Tuje katika madua, tupate madua, tupate maji, tu nini. Nilikuwa na tatizo pale nyumbani kwangu, kulikuwa na mapaka wengi sana usiku. Kwa hiyo mapaka akawa yanashambulia, yanichokifuata mimi sikielewi, lakini
Wanapiga kelele tu pilau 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 pilau.
mwisho wa picha ikawa baada ya kuondoka wale baada ya kumwaga maji wale paka wameondoka na waliniachia matatizo na kuondoka wasi wale paka mpaka hivi sasa siwaoni. Ina maana kwamba maji bado naendelea nayo, na mbaya yoyote yule hafiki katika eneo langu, mchawi, mwanga hawawezi kufika katika eneo langu kutokana na kwamba maji nimeyaamini, maji yanatusaidia, na maji kila leo tuwe tunapaka, tuwe tunakuja kuchukua katika kituo hiki, iwe usiku iwe mchana, kituo kiko wazi muda wote. Tunaomba ndugu zangu tuje kuchukua maji.
Shomari, Shungubweni watu walikuwa wanakamatwa sana mamba. Kweli walikuwa ni mamba wale au ilikuwa ni nini?
Wale bana walikuwa si mamba wa kawaida, ni mamba ambao wa tunguli tunasema, au wa mikeka. Lakini mpaka sasa hivi kidogo mamba wameshaondoka. Ina maana kwamba bado tunayo imani ya sasa hivi.
Hamumtaki Sheikh Sharif Shungubweni?
Sisi Sheikh Sharifu nilijaribu kumwambia bwana na mimi nataka mfike Shungubweni, lakini Sheikh Sharifu aliniambia mimi nakuja, lakini kutokana kwa pilika pilika zake zikawa kidogo zimeingiliana na ikawa barabara ikawa kipindi kile cha masika, lakini Sheikh Sharifu anataka Shungubweni aje, nami namuomba Sheikh Sharifu aje Shungubweni insha Allah.
Basi inshallah. Sheikh Sharifu anatakiwa aende Shungubweni ili akayafanye yale majambo ambayo anayafanya kwa wengine, anatoa nafuu kwa wale wengine ambao wana matatizo yao, lakini kadha wa kadha mengi yakiwa yanatakiwa. Asalamu alaykum.
Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Fahamu jina lako bi mkubwa na umetokea wapi?
Naitwa Asha Hassan, natokea Kisemvule.
Umetoka Kisemvule umekuja hapa. Kulikuwa na kongamano siku chache zilizopita limeisha. Mmelipokeaje wana Kisemvule lile kongamano?
Tumelipokea vizuri na ndio maana tukapata hamasa ya kuja huku.
Umeridhika na zile siku chache ambazo Sheikh Sharif alifanya kongamano pale?
Tumelizika, tutafanyeje sasa? Tulitamani aendelee.
Bana, katika sehemu zote ambazo ametembea ni Kisemvule peke yake ambao hawataki Sheikh Sharif aondoke. Na umekuja huku leo ni mara ya kwanza na hali ya pale ndani umeiona. Labda mapokeo na ndani ya hali utaratibu wa dua umeona nyinyi wana Kisemvule?
Ni vizuri tu, wanapokea vizuri. Na pia nashukuru vile vile. Kama mwenyewe na maana usiku niko saa nyingine silali. Mahaba sana alikuwa ananisumbua sumbua. Lakini nashukuru sasa hivi hata zile ndoto za kuota ota mambo yale nashukuru sioti oti.
Usiku wa manane mafundi fundi wanagonga bati huko.
Nashukuru kusema ukweli, japokuwa nimepanga lakini sisikii mambo yale.
Neno lako kwa Sheikh Sharif ungependa umwambie kitu gani?
Mimi ninachopenda kumwambia Mwenyezi Mungu kwanza amuweke, aendelee kutusaidia sisi wenye hali ya chini, kwa sababu hatuna, sio kama vile tunasikia labda kuna 5,000 za kutoa, tunasio kama hatutaki labda za kuchangia kama vile kujenga, tunataka isipokuwa kutokana na hali tulizokuwa nazo ngumu, riziki. Hata mimi mwenyewe niliwahi kukutana naye Sharifu na nikamuelezea kutokana na kuwa nafanya biashara na kupesha vitu, lakini biashara ina maana watu wanakopa, lakini kunilipa imekuwa ni ngumu. Kutokana na mwenzangu kule nilikotoka aliniongelea kauli mbaya sana.
Nikushukuru sana.
Haya sana.
Sheikh Sharif Firdaus, unatakiwa urudi tena maeneo ya Kisemvule kule ambapo jambo kubwa limefanyika na limehitimika siku chache zilizopita. Awali nilikwambia niko na mchambuzi wangu Heri Mpingashari ambaye tunaelekea mwishoni mwishoni mwa kumaliza, lakini sanjari na washirika wenzetu ambao tulikuwa nao leo mubasharatani hapa, alikuwepo Makiro Online TV, alikuwepo Top Zero, lakini Firdaus TV wakiwa ni wenyeji wakuu wa jambo hili ambao tulikuwa nao kwa pamoja hapa. Niweze kuhitimisha na mchambuzi wangu hapa Heri Mpingashari, wakati Heri na kutuma ukamalizia jambo kwamba ushuhuda ulikuwa ni mwingi, ushuhuda ulikuwa mkubwa na watu walikuwa wameguswa hasa na majambo ambayo yanafanyika. Hebu tuendelee pale.
Nimekwambia kwamba ushuhuda ni mwingi na majambo yanafanyika. Alafu kingine kikubwa kabisa, watu wa Kisemvule bado wanauliza kwamba baada ya pale kongamano litakuwa wapi, litaenda wapi? Kwa maana bado wanaonesha ile hawajatosheka, ile shauku. Sio kwa maana ya mambo yao hayajafunguliwa, hapana. Bado wana hamu na ile dua. Umeona kama imewa surprise kwamba muda mbona umekuwa mchache. Kwa hiyo ndio maana umeona wengi sana wamekimbilia hapa siku ya leo, asilimia kubwa waliojaza maukumbi haya. Wenyeji leo wamekaa nje. Wengi sana wenyeji wamekaa nje kwa sababu si wamezoea kuchelewa. Kwanza wamezoea kwamba tukienda saa 2 saa 3 sisi pale Makontawa. Lakini leo wamekuja wameona sehemu zote zimeshajaa, kwa maana wale wenyeji, wale wageni wamejaa kumbi zote mbili. Kwa hiyo kubwa zaidi ni kwamba daktari anafanya mambo ambayo wengi walishakata tamaa. Mwisho wa siku wameona kabisa mambo yamekuwa meupe, walikuwa wazito, mambo yamekuwa mepesi kupitia dua za Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadi.
Nikushukuru sana.
Shukrani sana.
Apangalo Manani huwezi kulikimbia, wakuzuia nani Mola alokupangia. Zidisha imani kwa Mola wako jalia, watu wa peponi ni wale wanovumilia. Akhi Talib kutoka Masjid Nuru Muhammad, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Na kunasih na kusihi, sikiliza na tazama Firdaus TV Online.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, tusaidie, wakati.